Zako ni kwa sababu ahadi zako ni yea and amen. Nena na roho zetu asubuhi njema, ukinitumia kama chombo chema cha kutumiwa na wewe. Nayo ile neno umenipatia mausia na ujumbe wako ukafikia hawa wana wako, na ukiwatembelea na mimi usinisahau. Roho Mtakatifu wa Mungu akatamalaki juu ya wana wako na juu yangu, ili sisi zote tuweze kubarikiwa na neno lako. Ni ombi letu la imani katika Kristo Bwana aliye mwamba wa wokovu wetu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mgeni, ni vizuri nijitaje, niseme jina langu ni Joyce Nungari wa Kinyanjui. Zaidi ya hayo, nampenda Yesu kwa kuniokoa. Hata asubuhi njema nafurahishwa na wokovu wake juu ya maisha yangu. Niseme leo nina bahati, ni kwa sababu niliandamana na jamii yangu. Kwa hivyo wale ambao hawajui mimi ni mke wa Kinyanjui, na tumebarikiwa na watoto. Kinyanjui, tafadhali simama kwa heshima kubwa na watoto wetu. Hiyo ndio familia yangu. Wao huwa wanashiriki Mwihoko kwa sababu huko ndio congregation yangu, ni vizuri kusema hivyo. Lakini tulipohamia hapa, hakukuwa na kazi ya uzee wa kanisa kule Mwihoko. Presbytery ikanituma hapa. Kwa hivyo ndio mnanionaga nikiwa peke yangu, na wao wakasema kwamba hata mchungaji huwa na home congregation. Kwa hivyo wakasema watashikilia home congregation ya Mwihoko, nirudi nisirudi, huko ndiko nyumbani, na ndiposa siku ya kurudi tusiwe wageni. Kwa hivyo wao huwa wanashiriki Mwihoko na mimi nafanya kazi ya Mungu hapa. Kwa hivyo nimenyenyekea sana kwa sababu sio kawaida kuletwa. Kwa hivyo leo nina furaha kwa kuletwa kwa ibada ya siku ya leo. Niseme ujumbe wetu ni kama vile tumesomewa masomo yetu kutoka Samueli wa kwanza mlango wa 7, kwanza 1 mpaka 12, na somo la pili likatoka waraka wa Paulo wa Petero wa mlango wa 4, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 7 mpaka 11. Na ningetaka kurudi nyuma kidogo tu ndio tushikanishe pale hii somo ama hii mwongozo tulitolewa kwa kulingana na historia ya Samueli. Ni vizuri kukumbuka kwamba Samueli alikuwa mtoto wa maombi na alizaliwa na Elikana na Hana. Na wakati huo Elikana alikuwa na bibi wawili, alikuwa na Penina ambaye alikuwa amebarikiwa na watoto, lakini Hana hakuwa amebarikiwa. Na akakuwa na wakati mgumu sana kutoka kwa mke mwenza wake Penina, akawa she used to be ridiculed, anafanywa mambo ya kumprovoke ili aweze kurudisha. Akawa wakuwa na uchungu mwingi kwa yale mke mwenza wake alikuwa anamtendea. Na mimi saa ingine hufikiria Penina alikuwa anaamka asubuhi, anaenda hapo kwa Hana, anaandamana na watoto wake, anafua maguo ya watoto hata ikiwa hayana chafu, anaweka kwa ile kamba hapo nje kwa Hana. Na Hana akawa na uchungu mwingi, lakini hakuna siku hata moja Hana aliyerudishia mke mwenzake kwa yale yote alikuwa anamfanya. Kwa hivyo Hana akajiweka nguvu, lakini akafanya mambo mawili ili kupigana na hiyo aibu. Na mnajua ilikuwa aibu kubwa, ingawaje Elikana alikuwa alikishinda akimwambia vile amempenda, na hata walipokuwa wanaenda Shilo kutoa zaka kila mwaka, Hana alikuwa anapewa Maisha, kwa sababu hata sisi tunajua ukiolewa na usipatie mume wako watoto, hata ikiwa umependwa kiasi gani, wewe huwa unajihisi kwamba kuna nafasi, kuna pahali hujafikisha furaha ya mume wako. Lakini Hana akajitoa kwa Mungu kwa maombi, akawa mtu wa kuombea mambo na uchungu huo na kuombea mke mwenza wake kwamba Mungu akaweza kumkumbuka. Ya pili, akawa mtu wa kutoa nadhiri, akaahidi Mungu kwamba ingawa utakaponikumbuka na unibariki na mtoto, huyo mtoto mimi nitampeana katika huduma ya Bwana maisha yake yote, sitataka kujua, lakini the fact will be kwamba nilizalia mume wangu mtoto, lakini huyo mtoto nitamtoa katika nyumba ya Bwana. Na katika hayo maombi Mungu akakumbuka Hana. Na hakuna jambo zuri, wapendwa, kama kukumbukwa na Mungu. Ni kwa sababu hata sisi katika maisha yetu kuna yale wewe umekuwa ukiombea, kuna yale naiombea, na saa ile umekumbukwa na Mungu na kurudishiwa hayo maombi, huwa tunafurahia sana na tunajaribu kuona furaha ya Hana alipokumbukwa na Mungu na akabarikiwa na mtoto, na huyo mtoto akamuita Samueli. Na maana ya Samueli ni kwa sababu nimemuuliza Mungu anibariki. I have asked him of the Lord. Nimemuulizia kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo sio bidii yake, sio bidii ya bwana yake, lakini ilikuwa kwa uwezo wake Bwana. And therefore hilo jina lilikuwa na mambo mawili katika maisha ya Hana, ilikaa ikimkumbusha kwamba alitoa nadhiri kwamba atakapobarikiwa na mtoto atamtoa katika nyumba ya Mungu. Ya pili, katika kwa huyu mtoto mwenyewe Samueli, ilikuwa ya kukua ikimkumbusha kwamba ako na divine destiny, ako na ministry yenye Mungu anamuitia. Na tunaona kwamba katika maisha yote ya Samueli aliishi na ile nadhiri iliyotolewa na mama yake na yale mafunzo yaliyowekwa ndani yake. Kwa hivyo akamlea, na alipokuwa mtoto wa makambo, Hana na mumewe wakapeleka huyu mtoto katika Shilo. That was to fulfill, kutoa ile nadhiri alitoa, sasa ni kuitimiza. Na maandiko inatuambia ni vizuri usipotoa nadhiri kuliko kutoa nadhiri na usiitimize. Kwa hivyo Hana akakumbuka, hakujipenda aone huyu tu ndio mtoto nimebarikiwa naye, lakini alikumbuka alitoa nadhiri na akaona ni vyema kutimiza hiyo nadhiri. Na ndiposa hata sisi, ni mara ngapi wewe na mimi hutoa nadhiri kwa Mungu, lakini tunapoitoa na tunabarikiwa na ile tulikuwa tunaombea, kutimiza hiyo nadhiri huwa inakuwa ngumu, ni changamoto kubwa. Lakini kwa Hana aliandamana na bwana yake, wakaenda mpaka Shilo, wakatoa huyo mtoto katika huduma, wakamwachia mtumishi wa Mungu Eli. Chapter 3 ya Samueli wa kwanza ni kuitwa kwa Samueli, na neno linasema kwamba the word of God was rare in those days. Eli ingawaje ndiye alikuwa kuhani mkuu, hata yeye ni kama alikuwa amejisahau, alikuwa amesahau neno la Mungu, na kwa hivyo neno la Mungu lilikuwa halina nafasi, hakuna pahali neno la Mungu lilikuwa linanenwa. Na kwa hivyo Samueli alipoitwa na sauti ya Bwana, yeye alifikiria anaitwa na Eli, na kwa hivyo akakimbia kwa Eli mara moja, mbili, ya tatu. Ndio Eli alifikiria huyu mtoto lazima ni Mungu anamuita. Kwa hivyo akaambia Samueli, ukiitwa tena sema Bwana niko, sema nami. Na ndivyo kulienda kwamba mara ya nne Samueli kuitwa akasema niko hapa, Mungu niongeleshe. And therefore katika hiyo kuitwa kwa Samueli ilikuwa Mungu kutoa judgment yake kwa nyumba ya Eli na wanawake, ni kwa sababu Eli I watched the sermon na nakumbuka akidemonstrate hapa kwamba Eli alikosa kutoa nidhamu ama kufunza watoto wake vile walivyokuwa wakitakikana kuhudumu. Na kwa hivyo vile walikuwa wanafanya, zaka zikiwetwa hapa, walikuwa wanachukua ile imenona, ile mzuri, wanakula wenyewe, lakini baba yao hakuwakanya hata. Lakini hii inanikumbusha kwamba wewe na mimi wazazi tuna jukumu kubwa sana ya kuwafunza watoto wetu njia inayofaa, kuwakemea pale wanafaa kukemewa, kuambia hii ni mbaya, hii ni mzuri, mambo maneno ya Mungu. Na tukumbuke kwamba katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 neno litakukumbusha kwamba zoesha mtoto njia ambayo inafaa, na hata wahi iondoka hata atakapokuwa mkubwa. Eli akaanguka mtihani kama mzazi kwa kutofunza watoto wake ile kazi walikuwa wameitiwa, kazi takatifu, kazi ya kutoa sadaka za kuteketeza, lakini hazikuwa zao za kukula, lakini wakaangamia. Na tunajua katika kifungu cha 4 ya Samueli, Waisraeli ndio walishindwa mara ya kwanza na Wafilisti. Katika vitani wakashindwa, na katika hiyo vita ndipo wana wawili wa Eli, Hofni na Finehas walipouawa, na kukakuwa na mmoja ambaye alirudi akaenda kwa baba yao akamwambia kwamba watoto wake wameuawa katika vitani, na yeye naye alianguka tu kwa kiti na kiti na akafa. Gathaithi kwaya makĩina atĩrĩrĩ, waganu ti mwega wacera naguo watũmire ciana cia Eli ciage gũcoka ciathiĩ mbara-inĩ, na ithe wao akĩgwa na gĩtĩ na gĩtĩ, na ithe wao akĩgwa na gĩtĩ. Tusipofunza watoto wetu wazazi, lazima tutalia ama tutaangamia. Kwa hivyo wewe na mimi tuna jukumu kubwa ya kufunza watoto wetu mambo ya Mungu, kuwaonyesha njia za kiungu, ili hata wakikua wasiondoke kwenye hizo njia. Mlango wa 6 wa Samueli wa kwanza, pale Wafilisti walipopigana na Waisraeli waliwashinda na wakateka nyara lile sanduku la agano, wakaelekea nayo makwao. Lakini nikwambie, Mungu hata ikiwa wana wa Israeli walikuwa wamemuasi Mungu, hata ikiwa walipokuwa wamemgeukia wakaanza kuabudu miungu mingine, Mungu hakuwa amewaacha kamwe. Ni kwa maana walikuwa watoto wa ahadi, walikuwa watoto wa agano. Na kwa hivyo hata ikiwa Mungu aliwaadhibu mara kwa mara, alikuwa anawarudisha kwake. Kwa hivyo wana Wafilisti walipoteka nyara sanduku la agano na kaenda nayo, hawakuwahi pata amani haswa. Walikufa, wengi walikufa. Mungu alituma magonjwa, wengi wakakufa, wengi wakagonjeka, magonjwa ambayo hayakuwa ya magonjeka. Ukisoma chapter 6, mpaka wakajiita mkutano Wafilisti, wakaulizana na hii sanduku ndio imetuletea haya mambo yote, tutafanya nini na hii kisanduku? Wakaagana, wacha hii sanduku tuirudishe kwa wenyewe, ituondolee haya mambo mabaya imetuletea. Na ndiposa wakarudisha hilo sanduku la agano. Na ndiposa hapo tumesema soma chapter 7, ndipo tumeona sanduku la agano limerudishwa na kuna yule amewekwa mkuu wa kuiangalia. From chapter 4 to chapter 7 verse 2 hatujasikia Samueli akitajwa. Na huu wakati ni wakati ule Mungu alikuwa anamuandaa, ilikuwa wakati wa maandalizi, and the Bible calls it the years of silence, miaka ya Tunajua kwamba hata katika maisha yetu kuna wakati wa kimya. Tunasemanga mbinguni imekimya. Pengine umeombea kitu, pengine umekuwa ukienda mbele za Mungu kuombea jambo fulani, unataka kujimwaga mbele ya Bwana, lakini mbingu lina kimya. Kukimya ni kwa kumaanisha hupati jawabu, na unaona kama Mungu amekusahau, ni kana kwamba Mungu hajakujibu, ni kana kwamba Mungu amekusahau, ni kana kwamba Mungu hakusikii. Lakini acha nikwambie ndugu na dada yangu, kuna wakati tunajipeana kwa Mungu, lakini mbingu huwa ina kimya. Na ndiposa ilifanyika wakati wa Samueli. Na katika hii miaka karibu 20 ya kimya ya mbinguni, lazima ilikuwa nimesema ya maandalizi ya Samueli, na ilikuwa wakati wa majaribio. Alipitia majaribio, mitihani mingi, ili Mungu aone kama amekomaa. Alikuwa akipelekwa katika mafunzo huko chini ya maji, alikuwa anafunzwa yale atakayopatiwa, ile majukumu atakayopatiwa, vile atakayoyatekeleza. Na ya tatu, alikuwa anatayarishwa kukua kiroho. Ni kwa sababu ile huduma Mungu alikuwa anamuandalia haingefanywa na mtu ambaye angekuwa kitoto cha roho. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, ukiwa umekuwa ukijimwaga kwa Bwana na haupati jawabu, ni vizuri kukumbuka kwamba angalau mbingu limekimya, kuna siku mbingu litanena. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo pale tumesoma Samueli akapatiwa majukumu manne. Jukumu la kwanza lilikuwa la kuwa kuhani mkuu, ili aliplace na kuhani Eli, kwa sababu kuhani Eli amekufa, na kwa hivyo hakuna mtu wa kutoa dhabihu zile zinaletwa. Kwa hivyo alikuwa asimame kama kuhani mkuu. Ya pili alikuwa awe intercessor, muombezi wa kusimama katika pengo kati ya watu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Ya tatu alikuwa awe nabii, na tunajua kwamba ndiye nabii wa kwanza katika Biblia. Lakini ya nne alikuwa a judge. He was the last judge and the first prophet in the Bible. And therefore alikuwa sasa aanze kutekeleza hayo majukumu manne. Na haya majukumu alipoanza kuyatekeleza, ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, ilikuwa ujumbe wake kutoka kwa Mungu kwa wana wa Israeli. Na huo ujumbe ulikuwa unasema kwamba wana wa Israeli wamejifanyia miungu zingine, wamemuasi Mungu, wamemuacha, wamemgeukia, wamemsahau. Na message was, this is a confirmation that God must be the Lord of all. Ndiye Mungu wa mambo yote. Na ya pili, Mungu hachanganyangwi. Ngai ti ndatukanagio, that he will not tolerate rivals or half measures. Na kuna wimbo uliimbwa na mwimbaji mmoja kwamba Jehova ndũire njamba ĩ hinya, we ũtagayanaga ũgoci na mũndũ. God cannot share his glory with anyone. And therefore hiyo ndio walikuwa wanastakiwa. Hiyo ndio ilikuwa imefanya Mungu akasirishwe na wao kwa kumgeukia, wamemuasi na wakajifanyia miungu mingine. Kwa hivyo wewe na mimi asubuhi ya leo, neno linatuuliza, changamoto ile imetuletea kwa hii neno imepewa wamama, ni kwamba ni miungu gani umegeukia, ni miungu gani umerudia. Might it be yale zile baraka Mungu amekubariki nazo, iwe ni fedha, iwe ni nyumba, iwe ni gari, iwe ni kazi, iwe ni biashara, umeifanya kama kamungu, ni gakai, Ilikuwa wale wametoka katika nyumba ya Bwana wameenda kwa siasa, na walipokuwa wakiingia walisema wanajua sasa ni wakati wao wa kutoka, watanunuliwa magari, hawa watu wanasupport wakiingia, watoto wao watapata kazi kubwa. Lakini siasa ilipofika mwisho, wana count wameingia wakihesabu zile hasara, wameenda. Grupu ya pili ilikuwa mzee, amekuwa mzee mwema, alikuwa wa kanisa, ametoka, amekuwa mlevi, amekuwa na madogodogo na huko, ameuza mpaka ploti zake, mwishowe amejikuta hana kitu na akaona amrudie Mungu. Watatu ni wamama wameenda kutafuta nguvu ati za kutengeneza boma. Hakuna boma itatengenezwa na Karumanzira, boma hutengenezwa na Mungu. Kwa hivyo ni miungu gani wewe na mimi tumejitafutia, tumemuasi, tumewacha Mungu na tumesimamisha miungu zingine katika maisha yetu? Hilo ndilo lilikuwa kitu ya kwanza. Lakini verse 5, so hukumu imetolewa, mashtaka yametolewa yale Mungu anawastakia. Mstari wa 5 tunaona Samueli akiperform duties za kuhani na za muombezi. He does the priestly work and the intercessory ministry. Akasimama kati ya wao. Na mlango mstari wa 8 imerudiwa na neno likasema kwamba waliambia Samueli asiache kuwaombea. Kwa hivyo 4 and 5 amesimamisha ombi, lakini hata verse 8 wana wa Israeli wenyewe ndio wanamsaidia, wanamwambia, wanamlilia wasiache kuwaombea, aendelee kusimama katika pengo. Na katika Biblia maombi ya Samueli imeandikwa na wakakumbukwa na Musa. Ukiangalia Jeremiah chapter number 15 verse 1. Jeremiah 15:1. Neno la Mungu linasema that even Moses, acha nisome na Kiswahili. Jeremiah 15, ndio tujue ile kazi wewe na mimi tunafanya hapa kanisani inaweza kumbukwa miaka mingi tukiwa hatuko. Neno likasema, ndipo Bwana akaniambia, sio mimi, aliambia Yeremia. Ndipo Bwana akaambia Yeremia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu wakaende zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni ya kuonyesha kwamba ombi lile Samueli alikuwa anaomba, maombi yale Samueli alikuwa anaomba yalikuwa na nguvu, ila miaka mingi baadaye wakati wa nabii Yeremia Mungu akawakumbusha hata Musa na Samueli wakisimamisha maombi, sitageuka kufanya vile nimepangia kufanya wana wa Israeli kwa kuwa wameniasi. Therefore, the part of prayer, wana wangu, ni kwamba lazima tukue watu wa kuomba na sio na mchezo, watu wa kuombea, wa kujiombea, wa kuombea familia zetu, wa kuombea nchi, wa kuombea kanisa, kama vile Samueli na Musa wamekumbukwa miaka mingi baada ya kufa kwao. Where are the intercessors? We need to come back and be kama wewe umepewa hiyo jukumu, kama wewe umeipewa hiyo nafasi ya kuwa intercessor, lazima ufanye hiyo kazi na ufanye kwa bidii. Ya kwanza pale juu nimesema Mungu anatustakia kwa kuwa tumeweka miungu, tumesimamisha miungu katika madhabahu, katika hata kwa boma zetu, hata kule tunaendaga mabiashara. Mungu anatustakia kwamba tumeweka miungu, lakini he is calling us to prayer. Tunaitwa kwamba kuna tugeuke, ni kwa sababu Samueli alisimama katika pengo na akawaambia, mugeukeeni Mungu, acheni hizi miungu za kwingine, murudieni Mungu kwa roho na kweli. Na kweli wakasimama na wakamrudia Mungu.
Asifiwe. Kwa hivyo we have a number of lessons. Verse 11, there was total defeat for the Philistines by the Israelites. Five lessons ambazo tunaweza soma kutoka kwa hilo somo. Ya kwanza, lazima tusiwahi kuacha kuombea. Uombezi, yatimike yasitimike, usikose kuendelea na maombi. Bwana asifiwe. Put it in writing that prayer is a very integral part of your life, of my life, kwa sababu maombi ndio inatenda hayo mambo yote. Ya pili, lazima we must condemn any form of evil or sin without fear. Samueli alipopewa majukumu ya kutoa hukumu kwa wana wa Israeli hakuogopa. Mkumbuke pale juu nilisema there were 20 years of silence, hatujasikia Samueli. Saa ile Mungu alikuwa anamuandaa, saa ile Samueli alikuwa anamtayarisha ili kumpatia ile kazi alikuwa anampatia. Kwa hivyo kama ni mabaya mnaona kwa wazee wa kanisa, kwa mashemasi, tusiogope kusema hii ni dhambi na lazima hii dhambi tuiache ili Mungu aweze kuandamana na sisi. Ya tatu, we lazima we must repent. We are being called to repent. Tunaitwa ili tutubu dhambi zetu, na katika hilo hakuna kupembelezwa. Dhambi zetu zote tunaambiwa tuzitubu. Ya nne, yale yote Mungu ametufanyia, zile baraka Mungu ametufanyia, we must never take any credit for any achievement or success. It should all be attributed to God. Yale mafanikio ambayo uko nayo, usiseme ni bidii yako, ni kujua sana, ni kuwa mtu wa bidii, mimi huamka saa 10. Ala hasha. Lazima uitambue kwamba imekuwa imefanyika kwa ajili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo glory, honor and majesty to always go back to God. Sisi tukosekane, lakini Mungu aonekane katika yale yote, katika zile zote baraka Mungu ametubariki nazo. Ya tano, we must always go before the Lord in true repentance accompanied with a sacrifice worth of the plea. Saa ile unakuja kutubu dhambi zako, usikuje mikono mitupu. Samueli alipoenda kuintercede for the children of Israel, alienda na kaforika mwele umwe, akatoa kama dhabihu ya kuteketeza, na katika kuteketeza kwa hiyo dhabihu ndio Mungu aliteremsha ushindi, akateremsha huo mtetemeko ambao ulileta confusion kwa wana wa Filisti na wakashindwa katika hiyo vita. Kwa hivyo verse 12 inatuambia kwamba Samuel elected a memorial stone, akaiita verse 12, akaiita Ebeneza, na ikasemekana kwamba hata sasa Mungu ametusaidia. 12, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina la Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Na hili ni verse ambayo ni very applicable mpaka wa leo, kwa sababu haisemi kwamba Samueli aliitwa lile jina na akawaambia Mungu aliwasaidia. Halisemi Mungu aliwasaidia, inanena kwamba hata sasa Mungu ametusaidia. Ukisoma hili neno kesho litakunenea hivyo kwamba hata sasa Mungu amekusaidia na ataendelea kukusaidia. Na katika hiyo kutoa hilo jiwe kuna mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba ilikuwa ukumbusho kwamba Mungu aliwapigania hiyo vita, na ndiposa ikuwe ukumbusho. Ya pili, it was a record, ilikuwa iwe mambo ambayo itasomwa in future, siku zile wao hawatakuwa na ilikuwa inanikumbusha kwamba wana wa Israeli walipovuka mto Yordani, Yoshua akaambiwa aweke jiwe, na ndiposa hilo jiwe.
Ukumbusho, na ilikuwa inanikumbusha ile wimbo inaitwa na yule wa Githomo, Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgacĩra nĩkĩ ririkano kĩũrĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ, guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, huona makũmbĩ karũgama, ciathĩkĩre guoko kwa. Hata ikiwaje Wafilisti walikuwa wamejihami, mkono wa Mungu uliposimamishwa, vile mipango yao yote ikasambaratika na ushindani ukapewa kwa wana wa Israeli. Na kwa hivyo Proverbs, Methali 16 mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwamba ikiwa mtu, when a man's ways are pleasing to the Lord, then they make even his enemies live at peace with him. Because after this, for many, many years, wana wa Israeli waliishi kwa amani na wale wote walikuwa wamewazingira, na tunajua adui walikuwa wengi. Na kwa hivyo tunasema katika somo hilo lingine, waraka wa Petro, tunakumbushwa mambo kama manne hivyo. Ya kwanza ni upendo. Ni kwa sababu kusipo na upendo hatuwezi kusanyika pahali tuko. Kusipo na upendo boma zetu haziwezi simama. Kusipo na upendo huwezi ongea na huyo jirani yako. Kwa hivyo upendo umewekewa kipaumbele katika somo la pili. Ya pili ni mambo ya ukarimu, kuwa mkarimu, hospitality. And kusipo na hospitality, that is our work kama wamama. Ile senti moja inaendaga katika huduma ya kutoa kwa the orphans, kwa wamama wa digwa, kwa wale ambao hawana hili na hili. Na mnajua hivyo wana wa Emanueli, kazi ile hawa mamama wamekuwa wakifanya. Ya tatu, lazima tukue watu wa kuomba. Pale Samueli tumeambiwa neno la kuomba limewekewa mkaza sana, na hata hapa katika waraka wa Petro pia imewekewa mkana sana kwamba lazima tuwe watu wa kuombea. Kwa hivyo lazima Mungu asubuhi ya leo katika huu mwaka Mungu ametupatia neno hili, na ndiposa hata in the 20th General Assembly neno linatuambia tafakari, tafakari yale ambayo tunayowafanya. Na ndiposa ya kwanza ni kutubu dhambi zetu, kumgeukia Mungu, kuondoa zile miungu zote tumejiwekea. Na tukifanya hivyo, Mungu ataandamana na sisi, Mungu atatupigania, zile vita zote zitakuja kwetu, na hakuna adui hata moja atatuweza, ni kwa maana Mungu atatusimamia.